Vipi na kuaje bwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Sallam SK pamoja na HARMONIZE na Diamond Platnumz. Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanaizungumzia ni hii ya HARMONIZE kusema kwamba tarehe 25 kwenye show yake ya Harmonize 2022 atakuwa na utambulisho wa meneja mpya. Kwa sasa watu wakasema kwamba huyo meneja mpya kuna asilimia kadhaa kwamba atakuwa wenda ni Sallam SK. Unaona bwana, atakuwa wenda ni Sallam SK. Sasa na sasa hivi pia HARMONIZE kupita kwenye akaunti yake Instagram anasema kwamba huyo meneja tayari kashanunua meza ya milioni 2 ambayo tayari imeshawekwa kwa ajili yake. Kwa hiyo anazidi kuwaaminisha mashabiki kwamba bwana kuna utambulisho wa meneja lakini hafahamiki kwamba ni nani. So watu wanasema kwamba huenda atakuwa ni Sallam SK kutokana na ukaribu wa hivi karibuni ambao tumeuona upo kati ya Sallam SK pamoja na HARMONIZE. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema huenda atakuwa ni Sallam SK. Lakini kuna wengine ambao wanaenda watu wanasema kwamba wanafikiria nje ya boxi na kusema kwamba inawezekana HARMONIZE anatumia hiyo issue ya kuonana na Sallam SK kupromoti hiyo show yake. Kwa hiyo anaposema kwamba labda tarehe 25 nitakuwa na utambulisho wa meneja, na watu wameshamuona kwamba alikuwa na Sallam SK. So HARMONIZE aliwaza kwamba hapa moja kwa moja watu watasema okay, ni Sallam SK. Kwa hiyo maana yake hebu tuweke tu attention na hicho kitu ambacho kinaenda kutokea tarehe 25 ili wote tuweze kushuhudia kwamba je, Sallam SK kweli anakuwa new manager wa Konde Gang au vipi? Lakini hakuna utambulisho kama huo, na watu wanasema kwamba Sallam SK hawezi kusaliti WCB akaenda Konde Gang. So ni watu tu wanawaza nje ya box kwamba huenda itakuwa HARMONIZE tu anatumia kama makikiki yake yale katika kupromote hiyo show yake ili attention ya watu hiyo kubwa zaidi. Sasa Sallam SK watu wanasema ni kama kamkataa mwamba hivi. Sallam SK ni kama kamkataa mwamba kwa sababu toka HARMONIZE siku ya jana aanze kusema kwamba anamtambulisha meneja mpya, watu wakaanza kusema kwamba ni Sallam SK. Salamu alikuwa hajafanya chochote kile. Lakini kwa sasa hivi Salamu inavyoonekana ni kwamba ukipita kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kule utakuta kaposti video ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ya show yake, ambayo pia hili ni tukio ambalo linaenda kufanyika pale Ramada. Hii itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Maana yake sasa ambalo hili tukio linaitwa Charles 2023, au sio? Maana yake mwisho wa mwaka kabisa. Unaona bwana. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa ameposti video ambayo inaonyesha hilo tukio lao la tarehe 31, Sallam SK akaja akachukua hiyo video na kuishare kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Maana yake anamaanisha kwamba bado tuko pamoja na Wasafi. Bado tuko pamoja na Wasafi. Lakini kuhusiana na kitu cha HARMONIZE, show ya HARMONIZE, Sallam SK hajafanya chochote kile. Kwa maana yake hapa bado anazidi kutuaminisha Sallam SK kwamba bwana, kwa kila ambacho HARMONIZE anakisema kwamba anaenda kutambulisha meneja mpya, sio mimi. Mimi bado niko huku kwa Wasafi. Ndio maana ameweza kuposti hapo video ya Diamond Platnumz ambayo kaweza kuiposti ikionyesha tukio lao ambalo linaenda kufanyika tarehe 20 na tarehe 31 mwezi wa 12 huu mwaka, ambalo inaitwa Charles 2023. Sasa baada ya Sallam SK bwana kuwa ameposti hiyo video kwenye akaunti yake Instagram na kuaminisha umma kwamba bwana yeye hayuko kule upande wa HARMONIZE, yakaja akasema jamani, Sallam SK ameshare post ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ya event yao itakayofanyika tarehe 31 Disemba. Yakaja akasema jamani, tupunguzeni miemuko, tatizo atufuatiliagi interview za Sallam SK kwa umakini. Yakaja akasema hata mimi nilitaka nishangae sana, Sallam SK hapatani na Makonde na interview zake zote zile nilikuwaga nafuatilia mno. Yakaja akasema kwamba hata kama ni swala la biashara sio kihivo, na ukiangalia background yao tangu wako WCB walikuwa ni watu ambao hawana ushikaji kihivo.
Kwa sababu kwamba pia hata Sallam SK mwenyewe amewahi kuongea hataki kuishi kinafiki, lakini pia ukichunguza picha ile ya Makonde kwa makini, yule sio Sallam SK. Kwa sababu kwamba jamaa ni gentleman sana. Anasema hii kitu ilikuwa ni moja ya biashara ya kupromote nchi zao. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, tena juzi tu hapa Makonde akamuimba kwenye nyimbo si akamjibu leo eti waje kuwa washikaji wapatane. Anasema kwamba leo waje kuwa washikaji alafu na kupatana, mimi nikajua kabisa sio rahisi. Mwingine akaja akasema kwamba keep chasing your dream. Anasema ni rahisi, issue kubwa ili kwamba ni mimi nahisi issue kubwa ilikuwa wapate headline ya Wasafi FM Zanzibar, uzinduzi ule wa Mjini FM ya Sallam SK. Kwa sababu kwamba tarehe 25 jamani sio mbali, tusubiri tuone Makonde atamtambulisha nani. Anasema inabidi akubali ni mdogo. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa mani, wacha tusikilizie hiyo tarehe 25 kuna nini kitatokea. Du, hapo ni watu wanajaribu kuzungumza kupitia comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuwa Sallam SK bwana kukataa kuwa yeye bwana si mtu ambaye anaenda kutambulishwa kule. Lakini kuna watu wengine ambao pia wanawaza nje ya box kwamba inawezekana Sallam SK anafanya hivyo ili kuwapoteza watu. Unajua kwamba bwana yeye kashatoka Wasafi na ameshahamia kwa HARMONIZE, lakini anafanya hivyo ili asiwaaminishe watu kwamba hiyo tarehe 25 moja kwa moja ni Sallam SK ndio anaenda kutambulishwa. Kwa maana yake kwa kufanya hivyo maana yake anakuwa kama anawayumbisha yumbisha fulani hivi watu, ili watu wabaki na kizungumkuti kwamba ni nani huyu ambaye anaenda kutambulishwa sasa, ni Sallam SK au ni nani? Unajua? Kwa ndio hivyo. Sasa hivi mitandao bwana, watu wanajua kucheza nazo sana. Yaani sasa hivi ukiwa msanii, ukiwa labda mwigizaji nani au star yote tu, lazima ujue kucheza na mitandao sana ili usipotee. Ukicheza tu na ukishindwa tu kucheza na mitandao vizuri, basi kupotea kuko wazi wazi kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.